Marhaba, moja kwa moja kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta, viungani mwa jiji la Nairobi. Hii ni MiziziYaHabari hapa KUTV. Miongoni mwa habari tulizokuandalia: Kongamano la ugatuzi kuangazia mabadiliko ya tabia nchi laanza rasmi Makueni. Rais Uhuru Kenyatta akita kambi Afrika Kusini akisaka vichocheo vya uchumi. Viongozi wa UDA wahofia mahakama itatumiwa vibaya uchaguzi wa mwaka ujao. Michezoni, timu ya taifa ya soka ya wachezaji wanaoishi na ulemavu kuelekea Tanzania kesho. Shukran jazilan kwa kuchagua KUTV kwa mwandani wako wa habari ambazo zinajiri humu nchini na pembe zote za dunia. Habari hizi utazipata kenye kenye kwenye mtandao wetu wa Facebook KUTV Kenya. Hujambo na karibu popote ulipo. Mimi ni Laban Shaban na mtangazaji wa lugha ya ishara ni Vivian Wangeshi. Rais Uhuru Kenyatta aliendelea kukita kambi ya Afrika Kusini akilenga ushirikiano wa kuboresha uchumi. Mujibu wa Kenyatta, mataifa haya yamefurahia uhusiano bora wa kidiplomasia kuanzia enzi ambapo ubaguzi wa rangi ulimalizika mwaka 1994. Kadhalika, Kenyatta amedokeza Kenya na Afrika Kusini zinafanana kimaadili, hivyo ni rahisi kuungana kama anavyosimulia Caroline Kimwele.
Katika kikao na Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa hii leo, Rais Uhuru Kenyatta alielezea lengo lake kama rais la kuboresha uhusiano bora kati ya mataifa hayo mawili. Rais alielezea umuhimu wa maelewano na Afrika Kusini kuhusiana na masuala ya uboreshaji uchumi, ulainishaji wa utaratibu wa usafiri kati ya mataifa hayo mawili, uboreshaji miundo msingi, afya na uimarishaji wa utalii ni baadhi ya masuala muhimu yaliyozungumziwa.
We have made this trip specifically with a view to see how we can strengthen the economic partnership between Kenya and South Africa.
Hata hivyo, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ameipongeza Kenya katika juhudi zake za kusaidia harakati za taifa lake za kujikomboa kutokana na sera ya ubaguzi wa rangi. Rais Ramaphosa alisema ziara ya kiserikali ya Rais Uhuru Kenyatta imewezesha mataifa hayo mawili kufufua ushirikiano wa kisiasa, kiuchumi na kijamii, ikiwemo kuanzishwa kwa msingi thabiti wa ushirikiano zaidi wa jamii za wafanyabiashara kuboresha chumi za mataifa hayo mawili.
Kenya provided unwavering support and solidarity for many years during our struggle against the evil system of apartheid. Our two countries, born out of colonialism and oppression, have risen to occupy important roles in our respective regions and on our continent.
Kadhalika, Rais Kenyatta alikariri jitihada za Kenya za kuendelea kushirikiana na ukaribu na Afrika Kusini kwa manufaa ya watu wa mataifa hayo mawili.
Linkages in terms of our air services, in terms of our seaways, in terms of our rail, in terms of our road networks. We need this interconnectivity to be able to facilitate that. And the only way, again, we can do that is by bringing the corporations that are responsible and charged with that mandate in our respective countries closer together.
Rais Kenyatta alisema kuwa mataifa hayo mawili yamefurahia uhusiano bora wa kidiplomasia kuanzia enzi ambapo ubaguzi wa rangi ulimalizika mwaka 1994 na kuongeza kwamba mataifa hayo mawili yana maadili ya kimsingi yanayofanana yanayowaunganisha watu wao. Caroline Kimwele, KUTV.
Hewa Caroline Kimwele. Kongamano la saba la ugatuzi limefunguliwa rasmi leo na Rais Uhuru Kenyatta eneo la Wote, kaunti ya Makueni. Kongamano hili linalolenga kujadili mabadiliko ya tabia nchi lilifunguliwa rasmi na Uhuru Kenyatta kwa njia ya video akiwa Afrika Kusini. Jane Cherutich amezamia taarifa hii.
Kongamano la saba la ugatuzi ambalo halikufanyika mwaka uliopita na kuahirishwa mwaka huu kutokana na hali ya janga la korona nchini linafanyika katika shule ya sekondari ya wavulana ya Makueni. Kongamano hili limewaleta pamoja wadau mbalimbali nchini ili kujadili suluhu ya mabadiliko ya tabia nchi. Rais Uhuru Kenyatta amefungua rasmi kongamano hilo katika shule ya wavulana ya Makueni, akieleza kuwa mabadiliko ya tabia nchi yameathiri nchi vibaya, huku takriban watu milioni 2.5 katika kaunti 23 nchini wakikabiliana na njaa kutokana na ukame.
Ladies and gentlemen, this devolution conference has become a key platform through which both the national and county governments come together, reflect upon, evaluate, and benchmark their performance on policy and implementation, the legislative framework, accountability, but more importantly, service delivery.
Kongamano hili limewakusanya magavana wa kaunti zote wanaojumuisha zaidi ya ujumbe 3,000 eneo la Wote. Waliozungumza katika kongamano hili walitilia mkazo athari ya mabadiliko ya hali ya anga.
The preparations for this year's conference were driven by this steering committee that is made up of the Council of Governors itself, which I was chairing, the Ministry of Devolution, underway Devolution Conference. Your hospitality and commitment to the preparations has been exemplary.
Kinara wa ODM Raila Odinga kwa upande wake ametambua kaunti kama vile Garissa, Isiolo na Makueni ambazo zimetenga fedha za kukabili mabadiliko ya tabia nchi na kuwahimiza viongozi nchini kushirikiana katika kupambana na suala hili.
I particularly laud the ASAL counties of Garissa, Isiolo, Kitui, Makueni and Wajir, which have gone ahead and established county climate change funds. That is the leadership we are looking for at the grassroots.
Kaunti ya Makueni iliteuliwa kutokana na hatua ambazo kaunti hiyo imetumia katika kukabili kiangazi, huku kongamano hili likitarajiwa kuendelea kwa siku 4 na kukamilika tarehe 26 baada ya kuafikia malengo yake. Jane Cherutich, KUTV.
Shabash Jane Cherutich kwa kutuandalia moja ya taarifa kuu hii leo. Tafakari hili. Ufunge safari kupitia barabara ambayo umezoea kisha ukute imefungwa kwa uzio ama ua. Utafanyaje? Haya yaliwakuta wakazi wa Kapseket eneo la Eldama Ravine, kaunti ya Baringo. Mintarafu hii wakaandamana kutaka serikali iingilie kati ili wapate huduma muhimu za kila siku. Kwa kina cha habari hii, huyu hapa Gladys Mwambanga.
Wakazi wa Baringo wameandamana kwa kuteketeza magurudumu katika barabara ya Eldama Ravine baada ya mkazi mmoja Jackson Langat kuzungusha ua katika barabara ya Kapsetek akidai kuwa imepitia kwenye shamba lake mpaka wa Nakuru na Baringo.
Hali hiyo ilisababisha msururu wa trafiki iliyowazuia abiria kuendelea na safari na kuwalazimu maafisa wa polisi kuingilia kati swala hilo. Wakazi wameghadhabishwa na kufungwa kwa barabara hiyo. Sehemu ya barabara hiyo imepakana na kaunti ya Nakuru na Baringo na iliwanufaisha kwa huduma za kijamii kama vile shule, hospitali na nyumba ya watoto.
Kuna Elma Barnett, kuna Orinie Primary School, kuna AIC Orinie, kuna Kapsetek, kuna Nakurtakwe, hii inaenda mpaka Rongai, kuna hospitali. Sasa tuko na wagonjwa na watu hawafiki hapa. Leo ikinyesha watoto hawataenda shule.
Sasa malio yetu tu ni moja. Mwenye alifunga barabara, serikali akuja afungue barabara ili tufike makazi zetu, watoto wafike shule na maendeleo iendelee.
Jackson aliishutumu serikali ya kitaifa na jamii kwa kutomshauri na kukiri kutofungua barabara hiyo ikiwa hakutakuwa na mazungumzo ya kufidiwa.
Sasa wenye wanataka wakuja tuongee, kama wanataka wakuja tuongee, lakini kukuja na kifua tunapita na nguvu, hiyo hatutaweza.
Barabara hiyo iliyokuwa imewekwa chini ya mamlaka ya barabara za vijijini nchini ili kuboresha viwango vyake na imetengewa pesa na serikali, imeonekana kuwa kitovu cha mzozo kati ya mtu binafsi na umma. Wakazi wameahidiwa kuwa mkutano wa kaunti hizo mbili utaafikiwa ili kutatua mzozo uliokuwepo.
Ile kitu tu sisi tutajaribu kuambia wananchi wawe na subira, tuwe na amani kidogo, tungojee ili tukae chini na wale wadau wote wenye wanahusika ili tuweze kujadiliana ni nini tutafanya kuhusu barabara hii.
Gladys Mwambanga, KUTV.
Asante sana Gladys Mwambanga. Taarifa ya Gladys Mwambanga inatuzalishia akiba ya neno hii leo. Neno la leo ni fidia, malipo yanayolipwa kwa kusababisha hasara fulani. Matumizi. Koti iliamuru kampuni hiyo kumtunuku fidia mhandisi huyo baada ya ajali kiwandani. Watu 35 wameambukizwa korona kutoka kwa sampuli 4246 zilizopimwa saa 24 zilizopita. Kutokana na hii, kiwango cha maambukizi ni asilimia 0.8. Jumla ya maambukizi kufikia sasa nchini ni 254,816. Wagonjwa 26 wamepona na kupandisha jumla ya waliopata afueni kuwa 248,018. Kadhalika, wagonjwa wawili wamefariki na kufikisha jumla ya vifo kuwa 5,332. Unatazama MiziziYaHabari hapa KUTV. Kwa sasa tunachukua pumziko fupi, tukirejea ni mengi zaidi. Usiondoke hapo ulipo.
Unemployment has hit you hard. Your salary is meager. You decide to venture into business, but you're struggling to thrive in it. You would want to reap a big tip on how not to run into losses.
Forget the preachy business blogs, the hyperbolic motivational speeches, and all the roads down desperation.
Hope has come with model stories from small successful entrepreneurs. We tell you these tales weekly on The Budding Entrepreneur. Join us as we help you make your trade profitable and often smile to the bank.
With Pearl City, we had the idea in 2015. Pearl City is very different. We have a dream.
And our dream is to create a city of friends. Now, what we've done with Pulse City, which has been revolutionary, especially with the young people, the youth who are the majority on the platform, is we decided to make the platform reward people. So what it means is whenever I post content, especially content that is good content, the platform rewards you.
It's important to understand the health of your family, to understand what diseases you may be predisposed to, not just to protect yourself, but to protect the generations ahead of you. Many people get very scared when you think about screening. That statement I said, what you don't know won't kill you. But the reality is what you don't know could very well kill you earlier than you even expect.
Join me, Bari Michelle, this week on Focus on Health as we demystify family health history.
Karibu tena kwenye MiziziYaHabari. Wakulima katika kaunti ya Migori wamepokea mafunzo ya mbinu bora za kilimo kutoka kwa mradi wa Send a Cow. Kwa usanjari huo, kaunti ya Migori imeahidi kushika mkono mashirika ya kibinafsi yanayoimarisha maisha ya wakulima. Daphne Orina na maelezo haya kwa kina.
Shirika lisilo la kiserikali katika kaunti ya Migori limetoa mafunzo kwa vikundi mbalimbali vya wakulima kuhusu mbinu bora za kilimo. Kulingana na mratibu wa mradi wa Send a Cow Enterprise Beatrice Were, lengo la mafunzo hayo ni kufikisha ujuzi wa kilimo kwa wakulima wa maeneo ya Kanyamkago Magharibi na wadi ya Kakrao katika kaunti ndogo ya Uriri. Were alisema haya wakati wa siku ya maonyesho ya shambani iliyokutanisha vikundi mbalimbali vya wakulima.
During field day, we are promoting the technologies that we use that we want farmers to adopt in doing production. And some of them we are producing vegetable, banana, and we really encourage farmers to produce more food that they can eat and also surplus to sell so that they increase household income.
Kadhalika, Were alidokeza kuwa shirika lake litajumuisha vipengele vya afya kama vile ukimwi ili kusaidia na kutoa mafunzo kwa watu wanaoishi na virusi hivyo kuzalisha zaidi katika mashamba yao, kuuza zaidi na kukidhi mahitaji yao ya lishe.
And mostly we are focusing on HIV AIDS. We are doing prevention with positives. So we are working with support groups and people with HIV AIDS through community health volunteers so that they produce more food on their farm, get enough food to feed on, improve on their nutrition, and also get surplus to sell and improve their income.
Afisa mkuu wa kilimo, mifugo, ufugaji samaki na huduma ya mifugo katika kaunti ya Migori, Elijah Gambere, alibainisha kuwa kaunti itaunga mkono shirika lolote lisilo la kiserikali linalolenga kuboresha maisha ya wakulima wake.
They have been of great support to our farmers, working together with the county government of Migori, Department of Agriculture, Department of Livestock, and even fisheries to reach our farmers with the knowledge and information that pertains to the proper technologies that can increase the yield.
Wakulima waliohudhuria hafla hiyo walitoa shukrani zao kwa shirika la Send a Cow na kueleza kuwa mafunzo hayo yatawasaidia kuimarisha mavuno yao na kupata faida kubwa. Daphne Orina, Runinga ya KU.
Asante sana Daphne Orina. Kwa sasa tuangalie habari mbalimbali kwa hisani ya kituo cha habari cha Amerika VOA Swahili.
China imetoa msaada wa tani 945 za mchele kwa Kenya ili kuisaidia nchi hiyo kukabiliana na uhaba wa chakula kutokana na ukame unaoendelea. Kenya ilitangaza hali ya ukame nchini humo kuwa janga la kitaifa, kaunti 23 kati ya 47 zikiwa zimeathiriwa. Karibu watu milioni 2.5 wanahitaji msaada wa chakula. Msaada huo wa chakula uliofika nchini humo ulikuwa ni wa saba kutoka China na inatarajiwa kwamba tani zingine 890 zitawasili Kenya mwishoni mwa mwezi huu kutoka China. Waziri wa huduma za umma, jinsia, masuala ya wazee na mipango maalum Margaret Kobia Amesema serikali ya Kenya inaishukuru China kwa msaada huo. Amesema kwamba msaada huo utatolewa kwa shule na kaunti ambazo zimekumbwa na kiangazi. Afisa wa afya nchini Kenya wameripoti kuwepo uhaba wa mipira ya kondom na kuwahimiza watu kutumia mbinu mbadala. Hakuna kondom za bure kwa watu kuchukua katika hoteli, migahawa, hospitali na sehemu zingine za umma. Uhaba wa mipira hiyo unatokana na kiwango cha juu cha ushuru uliowekewa mipira hiyo, japo hutolewa kama msaada na wahisani. Uhaba wa kondom uliwahi kutokea mapema mwaka huu kufuatia mzozo wa ushuru kati ya serikali na wafadhili wanaoongoza harakati za kupambana na virusi vya ukimwi nchini Kenya. Kenya inahitaji mipira ya kondom milioni 455 kila mwaka. Serikali hutoa mipira milioni 1.6 pekee kila mwezi. Maambukizi ya virusi vya korona yameongezeka nchini Afrika Kusini wakati nchi hiyo inajitayarisha kwa wimbi la nne la maambukizi. Watu 1886 wameripotiwa kuambukizwa virusi hivyo tangu Jumamosi wiki iliyopita na 22 kufariki dunia. Waziri wa Afya Joe Phaahla amewahimiza watu kuchanjwa dhidi ya virusi vya korona. Amesema kwamba idadi ya watu wanaochanjwa imepungua katika siku za hivi karibuni. Serikali ya Afrika Kusini imesema kwamba haina mpango wa kusitisha shughuli za kawaida. Wimbi la nne la maambukizi ya virusi vya korona lilitabiriwa kwamba litatokea Afrika Kusini kati ya mwezi Desemba na Januari. Na mke wa Rais Joe Biden, Jill Biden, amefungua rasmi msimu wa siku kuu ya Krismasi kwa kupokea mti wa Krismasi katika ikulu ya White House jana Jumatatu. Mti huu ambao umetoka North Carolina umetolewa na mshindi mara tatu wa tuzo ya kitaifa ya mti wa Krismasi ambaye ni timu ya baba na mwanawe Rusty na Bill Estes kutoka mashamba ya Peak. Mshindi wa tuzo hizo hupata fursa ya kupeleka White House mti wa Krismasi. Mti huo utawekwa mapambo na kuwekwa katika chumba cha bluu, ikiwa ni utamaduni ulioanzishwa na Rais Dwight D. Eisenhower.
Taarifa hiyo ya VOA Swahili inatupa fursa nyingine ya kuchukua pumziko fupi, alafu tukirejea ni habari za michezo. Usiondoke hapo ulipo.
KUTV, in conjunction with Kenyatta University Funeral Home, is now offering death announcements immediately following our news bulletins at 7 p.m. At this sorrowful time, as you share in your grief, allow us to communicate your announcement of your loved one on KUTV in both Kiswahili and English. For more details, kindly inquire at the KU Funeral Home Service Desk or call 0736 928 380 or dial 020 359 9054.
Welcome to Sophie's Gallery, Nairobi's luxury furniture store. With a new store coming soon to Anana Center, we are celebrating our growth by giving you a clearance sale with up to 50% off all furniture. Find us at Two Rivers Mall on the first floor, because this deal you don't want to miss. So hurry while stocks last. See you there.
Things you know are right. Nothing worth the gain you attain by sudden flight. Don't you know that I still care for you? Me flip flop, got me needing more and more of you. Gonna be the one to catch you.
Far East, welcome to the empire. Far East, we call
it find true love. And you will see what your love has done for me.
Difficult because them ignorant and I. One alone they get and I go live another life. Telling them again, but I not in a that device. Life, no get chance too often. Cut out some of the sadness and invest in a laughing. Time you take a stress, lifetime passing. Tell them so you love them for your sin.
With Pearl City, we had the idea in 2015. Pearl City is very different. We have a dream.
And our dream is to create a city of friends. Now, what we've done with Pulse City, which has been revolutionary, especially with the young people, the youth who are the majority on the platform, is we decided to make the platform reward people. So what it means is whenever I post content, especially content that is good content, the platform rewards you.
Asante sana kwa kuendelea kukaa na KUTV MiziziYaHabari. Mpira unadunda na ukidunda unadunda ki Manchester United. Timu ya taifa ya soka ya wachezaji wanaoishi na ulemavu inatarajiwa kuondoka nchini kuelekea jijini Dar es Salaam nchini Tanzania hapo kesho asubuhi kushiriki michuano ya Kombe la Mataifa barani Afrika itakayofanyika Novemba 25 hadi Disemba 5 jijini Dar es Salaam. Kinyang'anyiro hicho kitatumika kuwa mechi ya kufuzu Kombe la Dunia itakayoandaliwa mwakani nchini Uturuki. Kikosi chake mkufunzi Willis Odhiambo ki kundini ba kinachojumuisha mabingwa wa dunia Angola, mabingwa wa CECAFA, mabingwa wa samahani si wa dunia, mabingwa wa Angola, mabingwa wa CECAFA Rwanda na Zanzibar. Kibarua sasa kikiwa kumaliza ndani ya mbili bora ili kujikatia tiketi ya robo fainali. Morocco, Uganda, Sierra Leone, Liberia, Uhabeshi, Gambia, Cameroon, Misri, Ghana, Nigeria na wenyeji Tanzania ni baadhi ya timu zitakazoshiriki mashindano hayo. Mwelekezi wangu namsikia anasema tunamaliza, sio? Hamna nyingine. Ni saa ngapi vile? Bado dakika 4 saa 1. Haya basi tumefunga kazi. Kufikia hapo tunasema shukrani jazilan kwa kutazama na kuambia jambo moja. Usipokuwa makini utakuwa maskini, na usipojikakamua kabisa hautapata maendeleo, utapata maondoleo. Shukran jazilan kwa kuwa nasi hadi siku nyingine. Mola Moliwa akiridhia, tutakutana papa hapa. Mimi ni Laban Shaban, naye mtangazaji wa lugha ya ishara ni Vivian Wangechi. Alamsiki.